Gawa kimafungu kwa timu yako, mnatembelea nyota ya G nako.
What a rap. Leo tukasema tukutane tena juu ya diss track ya kwake Azma Mponda. As we know kwamba Azma Mponda ni kati ya watu ambao wanaiwakilisha Kikosi Kazi, umenielewa? Kikosi Kazi. So wakati tumekaa maskani, watu walikuwa wanajaribu kudiss na wengine kuzungumza why Azma Mponda amefanya kile kitu alichokifanya, na wengine walikuwa wanaiaddress pia kile ambacho amekifanya Azma Mponda kwa Nikki Mbishi, yani kama vile ametumia hiyo engo, ametumia huo mgongo kwa fikra ambazo zimezungumzwa mle, lakini tu kiupande wangu nikasema leo tuzungumze kwamba sidhani Nikki sio mtu muoga kiasi hicho, kiasi cha kwamba ashindwe kuaddress jambo lake mwenyewe vile anavyotaka kulifanya. Lakini pia watu wasitatazike sana na kitu ambacho amekifanya Azma Mponda. Ameweka wazi sana hata kupitia YouTube channel ya Azma Mponda, umeona pale kaweka ni Joh Makini diss, sijui umeelewa kwamba hii ni diss track kwa ajili ya Joh Makini. Azma Mponda ndio kitu alichokifanya. Kuna wakati ilitokea pia diss track kwa ajili ya Nikki Mbishi. Sasa hata yeye aliandika kwenye lyrics zake yani kama Joe harespond kwenye diss. Hii ni tabia ya mtu.
Kwenye diss hau respond, redioni maneno yakosekani.
Lakini nilichokuwa nataka nizungumze kwa watu ambao ni rap. Mara nyingi huwa tunazungumza watu ambao wanafuatilia hii kitu ni kwamba hii ni kama tamaduni, kama mila, yani kila mtu yuko free kuzungumza hisia zake kwa mtu mwingine, sijui unanielewa? Yani rap game sio muziki ule ambao umemfanya mtu ajikunje, ashindwe kuzungumza hisia zake, ashindwe kueleza watu vile anafeel. Hizi ni hisia za Azma Mponda 100%. Zinaweza zikawa kuna mahusiano mawili matatu na Kikosi Kazi, lakini hizi ni hisia za rapper, mtu mmoja vile anavyohisi, na ni kitu ambacho huwa kinawekwa kwenye cycle kwa namna moja au nyingine, kukifanya kiwe ni endelevu kwa watu wengine, sijui unanielewa. Na ni vitu ambavyo kwa watu ambao wanafuatilia rap game hawatakiona ni kitu kikubwa, wataona ni utamaduni, wataona ni sehemu. Hizi diss track kule Marekani zinafanywa sana na watu wanafanya sana. Kwenye game yetu ya Bongo haijaanza leo. Watu watakumbuka hata siku hizi hakuna hiyo diss kinamna hiyo. Watu watakumbuka hata Karapina juzi kati, mwanaharakati pia kikosi cha Mizinga aliwahi kuzungumza kwamba aliwahi kumteka Tholofeng na alitekwa FM studio pale akatupa makaburi ya Kinondoni. Was diss yani ile ilikuwa imepitiliza, so ile ndio tunaweza tukaita ni beef, sijui umenielewa. Lakini hii ni sehemu ya diss tu, mtu anazungumza kitu anachofeel kwenye lyrics zake juu ya mtu fulani na vile anavyomuona yeye. Na ikirudi kwetu watu wa media, tujue kwamba labda machizi sasa wameanza kureact, yani machizi wanaona kwamba wanakaza na wana dissolve kitu alafu hatu respond. Ni kitu kingine pia cha kuget nacho kwenye knowledge kwamba huenda sasa machizi wametired, wamechoka. Wanafanya wonder, wana track, wanadondosha nzito, lakini zinaishia huko mtaani huko, na hizi social networks kwa vile zimekuwa ndo zinawapush zaidi kwenda sijui unaelewa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni respond ya pili ya watu wa media kutambua kwamba machizi huko wamechoka kiasi cha kwamba watu ambao labda wao wanadhani mnawabeba wameanza kuwa diss, wameanza kuwazungumza, wata blackout kutoka hapa. Watu wanakumbuka antivirus ilivyokuwa, watashambulia na media nazo. Ndio kitu ambacho tunaweza tukagain as watu wa media. Lakini Azma Mponda amefanya kitu kati ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye rap game, ni sehemu ya tamaduni. Mtu akiwa hakuelewi anakuchana tu. Sijui ishatokea kwa Nas na Jay-Z, ishatokea kwa DMX na watu wengine, hata DMX Jay-Z, na baadaye inakuwa wewe man, peace and love, shughuli inakwisha. Sijui kwa nini watu wanajiuliza na wanatuuliza wakati mwingine tukiwa maskani kwamba amemdiss Joe why? Yani hakuna mtu mkubwa kwenye rap game. Lyrics, kazi, vision ya mtu ndio inafanya kuwa mkubwa. Kuna watu wako kwenye mainstream na kuna watu wako kwenye mainstream, na kwenye rap game tukisema underground king ndio wale ambao wazito heavy, sijui umenielewa. Kwa hiyo hakuna mkubwa kwenye rap game. Anybody, feelings zako umezizungumzaje juu ya mtu, zina make sense? Kama zina make sense, you're big. Kwa hiyo tusione labda au kama Azma anatafuta njia hapo ya kupenyea kwa Joe. No, ni sehemu tu ya maisha ya rap game. Hata Joe atakuwa anajua hilo, na ndio maana hata diss track nyingi Joe huwa harespond Labda ni kwa vile anajua ni kisehemu cha utamaduni na nikirespond watu wataendelea au tutakuwa tunajibizana, na mimi sitaki tujibizane. That's all. Saluti pia kwa Azma Mponda kwa jambo ambalo alifanya. Huu tunaita uthubutu. Elezea feelings zako. Na it's all about rap game. Sasa kama media hazitacheza hii track, si kwa sababu ya Memphis Joe, ni kwa sababu nyingine, kwa sababu ni sehemu tu ya maisha na haina matusi. Kama ina matusi haideserve kwenda media. Kama watatoa pia version ile clean version ambayo ina maneno ambayo, maana kuna maneno mengine mle nayo kwa media nayo ni shughuli kidogo kusikika. Ataamua kutoa na clean version ile ambayo it's all about rap game, man. It's all about rap game. It's all about the rap game. Yeah.